Kwa space, sijui Twitter, wanaongea na William Samoei Ruto, au sio maGen Z? Au sio maGen Z? The real Gen Z is here, Orieti Bim and others from Nakuru and from Nairobi here. Wale wetu wenye wanajiita Gen Z, wenye wanaongea na William Ruto huko kwa space, kwa Twitter huko, those are fake. Those are not Gen Zs. Unaona? Those are not Gen Zs. Tunaona watu wanajifanya wanajitoka eti hao ni maGen Z. Na William Samoei Ruto ashachukua maGen Z pia akaweka kwa mfuko. Na huyu mtu ni mjanja, huyu mtu ni mjanja sana. Umeona wao watu walimweka rasmi, au watu waliweka William Samoei Ruto. William Samoei Ruto president hata hawezi namba, hawezi pumua. President hawezi enda nje. William Ruto alifungiwa na maandamano, hawezi toka hata State House, hawezi toka, hawezi enda kukopa. Lakini result ndio hii imekuja. Sasa hii watu wameacha maandamano. So nasema hivi, kama watu wa Gen Z washaeka kwa mfuko na William Samoei Ruto, tunaona watu wa Gen Z tumegawanyika. Kuna wale wanaongeleshwa huko kwa space, kwa Twitter huko. Kuna mavijana pia nimeona William Samoei Ruto anaongelesha kwa State House. Wale sijui ni wakina nani. Wale sijui ni wakina nani. So we are refreshing back. We are coming back new. We want to start it new. Kwa sababu William Samoei Ruto sasa ametuchukua kama watoto wake. Anatucheza. William Ruto anatupanga kama karate. Anatupanga. So mimi kete ningependa kusema ya kwamba Wakenya wote 54 million, mukasirike saa hii, mukasirike kutoka saa hii, mutoke hapa, mutoke hapa jinsi tulikuwa tunafanya, mwende town. Mukishaenda town, mumobilize wengine, mwende State House. Kwani sisi mayouth tutawahi enda hiyo State House siku gani? Sisi Ruto hajatuongelesha, sisi tujaongea na Ruto. Watu wenye wameongea na Ruto ni wale wenye Ruto amelipa. Mtu anaenda pale anaanza tu kunini kusema vitu ovyo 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 ovyo, eti venye watu wamekufa, na hata juu venye watu wamekufa. Ruto amelipa watu wake wale ma DCI wa nini wa huko headquarter criminal, ndio waende wajifanye eti ni maGen Z, eti waende waongee kwa niaba ya maGen Z. So sisi tunakataa mambo kama hiyo. Sisi ndo tulikuwa tunataka tu host William Samoei Ruto, sisi kama maGen Z, lakini he went against our agreement, akasema eti yeye ndiye anataka tu host kama nani? Sisi ndo tulikuwa tunataka tumuhost, tumuulize ma question, tumuulize kwa nini wewe kama hustler uliahidi hustler mwingine kazi, kwa nini huyu hustler bado anahangaika? Hustler anapigwa malisasi, hustler akionwa State House anataka hata kutolewa mbio na bomu, vitu kama hizo. Ruto alisema akiingia kwa nini, akiingia kuongozi, State House itakuwa friendly kwetu wote, lakini saa hii enda hata upite tu, upite tu uone venye utatolewa mbio, uone venye utabebwa jack. So sisi tunakataa hii mambo ya William Samoei Ruto. Sisi tumereject na bado tunasimama na mkondo ya kureject. Nao wenye wamejifanya eti ni maGen Zs, tunataka kuambia ya kwamba Gen Zs now are angry. We are very angry. Tumekasirika, tumetoa makucha. Hakuna venye munaweza jifanya nyinyi ni sisi. Hakuna venye munaweza ongea na William Samoei Ruto kwa niaba yetu. Nyinyi kama nani? William Samoei Ruto, sisi tunasema hivi ya kwamba tumeona umelipa watu eti wa present emergencies, lakini nataka kukwambia hivi, sisi bado tulikuwa tunamoni watu wetu, tulikuwa bado tunalia watu wetu, tulikuwa bado tuko na uchungu kwa sababu tumepoteza wapendwa wetu na watu wetu wenye tulikuwa tunajali. On Sunday, we are coming there in full.